Haleluya, haleluya. Ngoja niende kwa huyu anaitwa Pastor Anna, alafu nije kwa Haika. Pastor Anna,
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Uko wapi mtumishi wa Bwana?
Niko Dar es Salaam.
Uko Dar es Salaam.
Ndiyo.
Okay, uko tayari nikuombee?
Niko tayari.
Uko na mume?
Ndiyo.
Uko naye hapo?
Yupo, ndiyo.
Wow. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu nakiona wakati naongea na wewe, kuna kitu naonyeshwa cha ajabu sana.
Ndiyo.
Naonyeshwa una nyota nzuri, alafu wakati naonyeshwa hiyo nyota nzuri, kuna nyoka mrefu mrefu aina ya anakonda, au kwa huku kwetu tunaweza kusema hata lichatu. Naona lichatu lirefu, naona nyota inachukuliwa, naona nyota mbili zinachukuliwa, zinamezwa nzuri kama mayai na huyo nyoka. Alafu namuona huyo nyoka anaruka, anawendoka, naona anatua Kongo, Kongo. Yesu wangu, kwa nini napelekwa huko mbali sana? Kongo. Mama,
Ndiyo.
Naona nyota, naona nyoka mkubwa anameza nyota ya nini ile umaarufu, nafikiri tuseme umaarufu au tuseme kutambulika, ile baraka ile ule ustawi. Naona Kongo, Kongo, Kongo.
Ndiyo.
Kongo. Umewahi kwenda Kongo?
Hapana.
Mume wako hajawahi kwenda Kongo?
Hapana.
Wamemmaliza. Una ndugu yuko Kongo?
Hapana.
Una rafiki yuko Kongo?
Ndiyo wapo.
Marafiki unao Kongo?
Ndiyo wapo.
Umewahi kufanya chochote kama biashara kutoka Kongo au kutoka Tanzania kwenda Kongo au Kongo kutoka Kongo kuja Tanzania?
Hapana. Hapana.
Hakuna kitu umewahi kutumiwa na marafiki kutoka Kongo kuja Tanzania?
Hapana.
Ni mawasiliano tu.
Ila nina mtumishi ambaye nawasiliana naye yupo Kongo.
Kuwasiliana naye kama mimi na wewe, au una mawasiliano ya kudumu na yeye wa muda mrefu?
Ni mtumishi ambaye tulikuwa tunatumika naye lakini kwa sasa yupo Kongo. Ni mtumishi ambaye alikuwepo Tanzania
Sawa sawa.
lakini kwa sasa yupo Kongo.
Nikwambie siri
Ndiyo.
au nikufiche?
Niambie, usinifiche baba.
Nyota yako iko Kongo. Mambo yako yote ya ndani, ile kitu kizuri cha ndani. Namuona joka mkubwa ambaye amekuja kumeza nyota yako na yuko Kongo, anakimbia Kongo. Kongo. Kwani mama unanijua mimi?
Sikufahamu kabisa.
Hata mimi sikujui mamangu. Lakini nyoka aliyechukua nyota yako nzuri sana yuko Kongo na amekwenda Kongo na amekwenda Kongo, na namuona kama chatu anabadilika badilika, namuona mweupe anabadilika, anakuwa mtu mweupe, anakuwa mtumishi mweupe, anajichubua, sijui yani, naona vitu vya ajabu vya ajabu vya ajabu vya ajabu. Basi mimi sitaki niende sana, kwa sababu mambo ya utumishi hiyo unayeniambia sitaki niendelee, lakini nataka nikuombee nyota yako irudi, maana mimi ni jenerali wa upako. Hata kama huyo nyoka yuko kule, maana mimi sisemi ni mtumishi wala sisemi ni mtu, ni joka, kwa sababu mimi sikujui. Naonyeshwa wewe ni mtu unaongea, nyota mbili zinachukuliwa. Wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa kwa mama yako?
Mtoto wa nane.
Wa nane.
Ndiyo.
Tena ungetakiwa uwe na baraka nyingi. Aisee, huyu mama ana nyota. Huyu mwanaume kweli anajua anaishi na mwanamke aina gani?
Amina.
Yesu wangu, Yesu wangu, mtoto wa nane wakina Asheri kule, yaani wale mafuta, akiongea tu hata pesa ina mama, hata sauti yako ni hela, kicheko chako ni hela.
Amina.
Yaani wewe ni kama ayala, yani kama samaki unaogelea, nataka unaogelea baraka kama kwenye samaki kwenye maji.
Huyu mama huyu mwanaume anajua.
Amina.
Huyu mwanaume anajua kweli. Yesu wangu. Na huyo mwanaume muonye asije akakuacha, maana akikuacha biashara yake imeisha.
Amina.
Wewe ndio una nyota kubwa. Huyu mnyoka amekula. Yes. Mama, nikurudishie nyota yako.
Nirudishie, nirudishie baba, nirudishie.
Umepeana nyota, nikurudishie nyota umepeana.
Nirudishie baba. Nirudishie, nitashukuru. Nisaidie.
Asante sana huyu ambaye ameachilia gift, sijui ni nani huyo. Mungu akubariki sana. Unaufahamu sana. Unaufahamu sana. Huyo nani nimpandishe? Huyo nani nimpandishe? Huyo nani nimpandishe? Huyo nani nimpandishe ambaye ana akili nzuri sana? Yes, nimeshamuona. Huyo ni mtu mzuri sana. Huyo ni mtu mzuri sana. Ngoja nimpandishe huyu mtu mzuri sana. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Nyota yangu iliyoibiwa
Wewe nikishikashika hivi
nyota yangu iliyoibiwa
nairudisha
airudisha
Sasa wewe mbona
kutoka Kongo.
I'm a big boy.
kutoka Kongo.
I'm big girl, don't touch.
Hiyo iko wapi? Hiyo inayoongea ni ambayo haja mute mic. Huyo ni nani? Sema nyota yangu nairudisha
Nyota yangu nairudisha
itoke huko Kongo kwa jina la Yesu.
itoke huko Kongo kwa jina la Yesu.
Itoke huko kwa ule joka kwa jina la Yesu.
Itoke kwa huyo joka kwa jina la Yesu.
Angalia hii nyota hapa.
Amina.
Hiyo nyota inakuja inavuta nyota zako, inavuta nyota zako kutoka kwenye mdomo wa yule joka mweupe.
Amen. Amina. Amina.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina. Amen.
Pokea!
Amen. Amen. Amen.
Thank you Jesus. Sasa mama, sikiliza kitu unaambiwa hapa. Unaambiwa hivi,
Ndiyo.
nyota yako inarudi.
Amina.
Acha kutuma sadaka yako kwa huyo mtu. Acha kufanya communication sana na huyo joka.
Ndiyo.
Sio mtu, joka. Acha kufanya mawasiliano na huyo nyoka ambaye yuko Kongo.
Amina.
Utakuja utashangaa unakufa tu ghafla kwa pressure.
Amina.
Nasikia huyo joka kupitia nyota yako, na naona hata watu wengine ambao wamechukuliwa pia nyota, naona ni wengi, anaenda kuwa mkubwa tena. Badala huyo nyoka anakufa, namuona anakuwa mkubwa tu, anaenda kuwa mkubwa tena. Kwa hiyo unaweza akameza wengi zaidi.
Amina.
Sasa akaniambia mwambie aachane naye.
Amina.
Umekubali?
Ndiyo.
1, 2, 3, 4, 4. Huyu ni wa 8. Huyu anasema 8. Naona 4, 4. Watoto wanne wako wapi?
Ninao.
Unao wote wanne?
Ndiyo.
Ni wa kwako?
Ndiyo.
Nimejuaje?
Mungu amekuonyesha.
Bwana ananiambia we ni mtu wa baraka sana.
Amina.
We ni mama wa baraka sana kwenye familia na kwa watu.
Amina.